Eneo hili lote tuliokuwa nalo hapa lilikuwa mali ya Kanisa Katoliki, ikiwemo pamoja na eneo la shule lile. Kanisa Katoliki likatoa eneo, serikali ikachukua lile eneo. Lakini walipofika hatua wanaomba eneo kwa ajili ya kukamilisha na kuweka parking kwa ajili ya kumwabudu Bwana, wakaambiwa lazima walipie. Na ndio pressure iliyokuwepo ni kubwa. Na kama mnakumbuka, wakati tumekutana na Mheshimiwa Rais pale katika kumbukizi ya mzee wetu Sokoine, nilimwambia mama, tunaomba sikio lako angalau utusikie watu wa Arusha. Kumbe wakati huo unakuja kukaa na baba askofu, baba askofu ameshapigwa pressure kwamba lazima ulipie hela, usipolipia hela eneo linachukuliwa. Tena nafikiri kuna kama neno kaliongezeka kwamba anayekuja huyo ndo litaondoka kabisa, kwa sababu nimepatapata za kwenye kapeti. Wakalazimika kufanya nini? Kwa hiyo milioni 300 zilikuwa ni michango ya waumini kwa ajili ya ujenzi wa cathedral, kanisa letu la jimbo kuu Katoliki hapa Arusha. Lakini milioni 200 ilikuwa ni fedha iliyopatikana kutoka kwenye vigango. Baba Askofu ilibidi ahangaike na kamati ya ujenzi kutafuta tafuta sehemu angalau ikamilike milioni mia ngapi? 500. Hiyo fedha ndio ikalipwa kwenye halmashauri ya jiji la Arusha. Na kwa kweli siku hiyo alivyokuja ofisini Baba Askofu akiwa na Baba Kardinali Pengo, aliyesema maneno akiwa na huzuni kubwa ya kwamba inakuwaje jambo hili linafanyika na wanaotufanyia hao ni viongozi wa kwetu. Maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa sahihi kutoka kwenye msaada mkubwa uliofanywa na mkuu wangu wa wilaya na timu nzima iliyokuwa na nia njema, ikaniwezesha na mimi mkuu wa mkoa kuwa na taarifa sahihi. Mheshimiwa Rais amesema fedha iliyotolewa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa Katoliki, kathedro yetu hii hapa jimbo kuu Arusha, irudishwe yote bila hata 100 kufanya nini? Kuchukuliwa. Na fedha hiyo nimewaonyesha hapa, tumeirudisha, na hii ni nyaraka, na baba askofu atasema uthibitisho kama hiyo pesa ameipata au hajafanya nini. Kama hajaipata, mimi napiga spana watu wangu hapa hapa, na polisi ni hapa, wanabaki hapa, siondoki nao. Kwake yeye atatuombea msamaha, kwangu mimi ni sheria inachukua nini? Maelekezo ya rais ni sheria. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais akaelekeza ya kwamba lile eneo ambalo kanisa limeliomba kwa ajili ya kutanua na kuendelea na shughuli zake za ibada, wapate sehemu nzuri ya parking, waumini waje wakimtukuza Bwana kwa uhuru mkubwa, eneo lote lililoombwa na kanisa, kanisa likabidhiwe. Maelekezo hayo aliyatoa waziri wetu Mchengerwa kwenye mkutano pale Kilombero, na mimi kama askari namba 1 wa mkoa wa Arusha ni kukimbizana kama vile ambavyo neno lilikuwa likitamka. Roho Mtakatifu alikuwepo kama fundi stadi akihakikisha uumbaji unakamilika. Ndio kazi niliyoifanya Baba Askofu. Neno limetamkwa na waziri wangu Mchengerwa, mimi nimekimbia kama Roho Mtakatifu alivyokuwa anasikia neno, na ikawe nuru na ikawepo. Baba Askofu, ikawepo hati na hati hii hapa. Na eneo ambalo kanisa tumelikabidhi lina ukubwa wa square mita 7,503. Tuendelee kumwombea Daktari Samia kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya, ili aendelee kusikia mengi zaidi yanayofanyika katika nchi yetu, na yale ambayo hajakaa vizuri ayaweke vizuri, ili watu waweze kuwa na amani na kufurahia taifa lao. Ni hayo tu Baba Askofu, sina mengi ya kusema, lakini ninakushukuru pia na wewe kwa uvumilivu. Jambo hili limekaa miaka 30 kanisa likiwa linaomba, lakini Mungu alipanga lihitimishwe na Daktari Samia Suluhu Hassan, tena kwa nguvu kubwa ya kuonyesha uaminifu wake kwa kanisa Katoliki na kwa waumini wote wa madhehebu mbalimbali walioko Tanzania, ya kwamba yeye ni mtumishi wa wote, na anaposikia jambo halijakaa sawa yuko tayari kuliweka sawa kwa manufaa ya wananchi wake anaowaongoza.
Maendeleo ya Watanzania yatatokana na Watanzania wenyewe, lakini tujisafishe ubinafsi, ubabe, ulafi. Waliotafuta hizo fedha si maskini, sio maskini kabisa, wameajiriwa kusimamia haki, lakini matokeo ya ubinafsi ndio haya, na sio hapa tu, mahali pengi tu tunapata shida kwa sababu ya kutojali sheria, kutomjali Mungu, kutojali maendeleo ya wote kwa pamoja, hata mpaka kwenye taasisi ya kanisa, kwamba hawa kazi yao ni kutoa huduma kwa jamii.
Kwa nini tunatumia tena hao kwa nyanyasa? Maumivu ya miaka mingi, miaka 30, hebu fikiria. Yaani unakuwa ni unaomba mali yako, alafu unauziwa mali yako. Hiyo ni haki kweli? Sio haki. Sio haki. Taifa ambalo linajali haki, na hiyo haki kwenye familia, kwenye jumuiya, kwenye makazi yetu, tutembeze haki, tutakuwa na maendeleo ya kweli. Ukishavuruga haki, Mungu anakushughulikia. Na serikali yetu inapofanya namna hii, basi inapata marks nzuri tu, excellent, kwa sababu ya kazi ya kunyosha mambo vizuri. Nashukuru sana mkuu wa mkoa, salamu zangu kwa rais, nitaandika barua nikuletee umpelekee, na pia kwa wewe mwenyewe kwa kweli kwa kusimamia, na mkuu wa wilaya na wote viongozi wa ngazi walioshirikishwa na kutoa ushirikiano wao. Asanteni sana. Mungu aonekane katika maisha yetu na utume wetu. Tunashukuru sana.